Nikwambie kitu, hapa hamna miogo ya bure. Yaani kama unataka miogo inabidi ununue.
Sikiza mwanangu, mbona nivua nguo? Kwa hiyo unahisi mimi nikuja kufuata miogo yako ya bure hapa, sio? Sikia. Dingi yako anadanja kule unajua. Ndio nakwambia yani.
Unajua wakati unanishangaza. Sasa kama baba anakufa, wewe unafanya nini hapa?
Sasa mimi dingi yako limiwa nini? Yule adanje leo adanje kesho. Mimi sina tadili naye wala nini. Wewe ndo mtoto wake unajua.
Kwa hiyo baba anakufa, si ndio?
Mimi nimemwacha dingi yako anakoroma. Anatoka mapovu, sio kaanguka, sio kafanyaje, mimi sielewi unajua.
Kwa hiyo baba anakoroma. Kato wewe, lakini sasa nikwambie kitu. Angalia hapa sawa? Nakuachia miogo yangu, angalia hapa mteja akija muuzie. Kuna mtu anadai miogo nani? Wewe njoo mwenyewe, njoo.
Sister nini sasa? Nini? Nini?
Kato. Nataka hela zangu. Nataka hela zangu.
Sasa nani kachukua hela zako bwana, mbona tatuaibishane?
Kato unafanya mwenda wazimu eh? Mimi nafanya kazi na kulisheni na mkasa 11 nachoma miogo kwa sababu yenu, si ndio? Alafu unakuja kunibia mimi pesa zangu. Usiniletee ujinga, nataka pesa.
Alafu unajua sister, barabarani hapa tunaibishana unajua.
Kato nitakufumua, nitakupiga mwenyewe unanijua. Nitakufumua ujue.
Unajua sister, tunaibishana barabarani hapa, nitakutia bisibisi ujue.
Unanitisha mimi bisibisi? Mimi mwenyewe nimekufundisha uwizi wewe mbwa. Nimeiba kitambo hata wewe hujui chochote. Nikaona uwizi hauna maana. Unanitisha mimi na bisibisi? Wewe pumbavu nini?
Sister, unanizingua unajua.
Tulia kwanza.
Unajua nakuwa mpole kwa sababu sister yangu tu unajua. Unaelewa ile?
Kato tulia, nitakufumua. Nitakubutua, unanijua wewe. Unanijua vizuri.
Ah, fresh basi.
Tulia.
Haya, umeona hizo hela zako sasa? Umepata?
Sio mjinga. Tulia nikuonyeshe.
Hamna hela bwana.
Tulia wewe. Hizi hapa nini? Nakuuliza hizi hapa nini? Kato. Nafanya kazi kwa jasho, naumia kwa ajili yenu. Unakuja kunibia mimi hela. Next time ukichukua pesa zangu utanijua mimi ni nani.
Fresh, si ushapata hela zako au? Unanizingua.
Ehe, afadhali nimekuona, nilikuwa nakusubiri. Njoo hapa. Njoo hapa. Nakusubiri kwa hamu sana, njoo hapa. Njoo hapa.
Kuna nini dingi?
Usinifanyie jeuri mimi Kato, usinifanyie jeuri. Kwanza unapoongea na mimi, zima sigara yako. Zima. Zima. Ah, tupa. Tupa sigara. Usiniletee ushenzi wako. Usiniletee upumbavu wako. Nitakupasua. Sio unavyotembea na kipanga. Mimi nilikuwa muhuni kulikoni wewe. Kwanza nataka nikuulize, kwa nini umemwibia dada yako? Dada yako anahangaika na mihogo kucha kutwa, tunakula mundani, unamuoni itoshi, unamwibia, si ndio?
Kwa hiyo sikaninyima mimi buku au?
Wewe unashindwa kuhangaika, atafute wewe uibe. Kwa hiyo umeiba kweli?
Kwa hiyo unataka nini dingi? Mbona sikuelewi?
Rudisha pesa.
Ya kwako sasa.
Unarudisha pesa, rudisha. Unarudisha pesa, rudisha. Leo unakufa wewe na kufa mimi hapa.
Dingi.
Rudisha pesa ya watu, mbwa wewe.
Dingi. Dingi.
Nini? Unataka kufanya nini? Rudisha pesa, unarudisha pesa, rudisha.
Dingi.
Unarudisha pesa, rudisha.
Dingi.
Unarudisha pesa, rudisha.
Dingi.
Unarudisha, unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Pasua, piga. Piga! Piga mbwa wewe. Piga uso wako. Piga!
Aha.
Mshenzi mkubwa wewe. Nywele kama hiyo ndo sister. Na wewe sio mwanangu wewe Mkongomani wewe. Nenda kwa baba yako Mkongomani. Mbwa wewe.
Nitakuzingua sio muda mimi nakwambia.
Unalipa pesa. Ukirudi hapa na pesa, na kama ukurudisha pesa hapa, mimi nitakufa na wewe. Unamdhulumu hata mtoto wa kike. Bwana. Nini bwana? Unakuja kwa Mungu mtu katika nyumba yangu. Hapa hakuna Mungu mtu.
Unasemaje?
Mwiba.
Unasemaje? Kama kuna nini? Kwa nini? Ah, naomba na hii. Usikie. Umenipenda? Umenipenda?
Nimependa.
Au umechukia?
Nimependa.
Ah, sasa. Nitakuletea laini yako sio? Sio.
Dada. Nakutana Kato kanipoa. Kanibia na simu hapo unaniona kaniumiza kanikata.
Kwa hiyo
Sasa nimekwambia wewe si dada yake.
ili wewe.
Ili ukamwone yule ni mdogo wako.
Yaani wewe umeibiwa mara moja, umekabwa mara moja, unapiga makelele, yani mtaa wote wanajua kwamba umeibiwa. Hivyo ungeibiwa mara sita mara saba kama wenzio ungekuwaje?
Kwa ungejisikiaje? Sasa subiri. Naenda polisi, utajua mwenyewe na mdogo wako.
Dogo janja yule mdogo wangu. Afu nampenda kishezimia ananiibia sana lakini sifanyi chochote. Afu unajifanya kwa ngebe ngebe tunampeleka polisi. Sasa ole wako. Ole wako nakwambia umpeleke polisi. Utajua mimi ni nani.
Sasa subiri uone. Uko unajielewa vipi? Mtu anakuja kushtakia mdogo wako kaiba. Wewe ndio kwanza baada ya kumpa ushauri wa mambo ya ajabu hapo. Wewe vipi? Wewe tena mwenyewe mwizi wewe.
Muone. Masikio yamekusimama tu tena unasikiza mbio ya mganga.
Mungu unaona unaenda polisi.
Kitu gani? Alafu anakuambia wewe, sio nakwambia kitu. Yaani yule dogo yule. Mimi nampenda kishenzi mdogo wangu. Kama ni polisi nampeleka.
Halo. Bwana, nakusikia bwana. Mambo yetu ameshakuwa tayari. Kila kitu kiko safi. Nilisema mimi nakuamini sana wewe.
Baba.
Hebu ngoja subiri kidogo nitakupigia. Nitakupigia kidogo pana udhu.
Baba.
Mbona hivi?
Yaani kama mwanao Kato safari hata choma moto. Baba mwanao jela inamuita.
Kwani kulikoni tena?
Ah.
Kulikoni?
Kato baba ametuibia humu ndani we. Ameniibia vya kutosha, amekuibia vya kutosha. Ameona haitoshi yeye. Kama kutoka nje, anaiba kwenye manyumba ya watu, anapora watu barabarani. Nimepata mashtaka sasa hivi. Kamkaba mtoto wa watu. Kamuibia simu mdada wa watu. Eh? Sio kwamba jela anamuita wewe.
Hivi nataka nikuulize, wameshachoma moto?
Hawajamchoma moto baba, ndio maana nakwambia, yani kama hawatamchoma moto safari hii, yani jela inamuita babangu.
Kulikoni? Mwanangu, yule kishapinda. Yule kaka yako kishapinda. Mimi lile shtaka lako hapa hapa uwanjani nakwambia, nilikuja nikampiga vichwa ni nusu nimpasue kichwa. Ugomvi.
Baba unamdekeza mwanao, wewe unamwendekeza sana mwanao, wewe unamshindwa yule.
Huyu mtoto Kato anatafuta nini katika hii dunia? Anataka mimi nimuonye vipi mpaka nisikie?
Na mimi nilikuwa nakutegemea kwamba utapambana na Kato, lakini unamwachia anaiba, anafanya anavyotaka, na anajitamba, yeye anajiachia.
Najua Najua, lakini sasa tunafanyaje? Yule mtu amekuwa kama si kapata kichaa wapi?
Hivyo ukimfungia ndani ukampiga ukamfumua kalala hapa mwezi mzima.
Mimi nitamuua. Mama, nimekusikia. Nenda kaendelea na shughuli zako, shirikiana.
Tusimuue, asiuliwe, asifanye nini. Wewe nikabidhi mimi, wewe niambie kwamba bwana mimi nakuruhusu kwa sababu wewe umeshindwa kumuonya mwanao, umeshindwa kumkalisha chini. Mwana kwambia kabisa mimi sina hela leo.
Kwa hiyo nakaza uongo. Mimi shida yangu buku tu, umeelewa? Yaani mimi sina shida ya hela nyingine wala ni zaidi ya buku.
Wakati mimi nakupaje buku wakati nani miogo haijaisha. Biashara sijamaliza nakupaje buku.
Yaani ungejua nimekuja na kitu kizuri kinoma yani.
Ah.
Sister du mzima anatumia kiswaswadu. Shika.
Kato umeiba. Kato simu umeiba.
Ah, kweli mimi nimepiga hiyo simu. Sio kwamba sijapiga, nimepiga hiyo simu. Kuna mbugira mbugira hivi kajipendekeza, kajiweka kule, kajiweka kule, mimi nimekata, nimefunua, nimechukua simu.
Kwa ndo umeniletea.
Ila nimekuletea sister yangu kwa sababu ndo hivyo.
Wewe Kato simu unanipa mimi? Kwa wema upi ndugu yangu upi? Lini kwanza wewe ukanipa vitu vyako lini? Mpaka leo uje unipe simu hii.
Na nilocha yani.
Sio kwamba nakulocha, mimi sina hela. Yaani umeniletea simu lakini sina hela.
Fresh haina noma. Utanitoa tu baadaye, au vipi?
Umeona kazi hiyo? Nakudai 100.
Nakudai 3000.
Oh, ana mtu vipi?
Karibuni.
Oh, asema nikwambie kitu damtu.
Eh?
Kato mimi mwanangu kinyama. Yaani mwanangu kichizi Kato mdogo wako. Lakini dakika mwisho mdogo wako ameyumba. Nasema ipo yumba ataumia. Kato kamchukulia demu wangu mazingira sio.
Eti amekuibia wapi?
Ni hapo hivyo, sijui sehemu gani.
Mimi najua kwamba mdogo wangu mwizi. Najua kabisa Kato mwizi, mwizi mbwa. Lakini ulijuaje kama ni ameiba?
Yaani kwa mazingira alioniambia ubishosti ni ya Kato. Na Kato ndo mchezo huo anao. Kato ndo mwamba hapa mtaani. Mimi namjua yani vilivyo Kato yani. Sawa? Asa mwambie kabisa. Dogo janja kama indi. Mimi najichenga. Ama zake ama zangu tutapokutana hapo kitaani.
Ah, subiri kwanza.
Mimi nilijua tu. Yaani wewe Kato kabisa aliniletea mimi simu kabisa hivi nilijua. Lazima tutakuwa amefanya.
Ndio hivi simu yangu ndio hapo.
Mimi na wewe Kato tunakosana kwa sababu ya tabia zako tu. We mtoto una tabia ya ajabu sana. Mtoto umekuwa mshenzi, huna maana yoyote katika dunia hii. We niangalie tu, lakini ukweli nitakwambia, kwa maana umetuibia humu ndani, si tunakunyamazia tu kimya. Sio kwamba ituumi, inauma, lakini tunakuvumilia kwa sababu unaiba humu ndani. Ukaona haitoshi, sasa unaiba nje. Wewe unaiba, unaiba nje. Kwa ushahidi, kuna mama mmoja kaja hapa kulalamika mbele ya dada yako kwamba wewe umemuibia, umemuibia. Halina uficho hilo. Kwa nini unakuwa na tabia kama hiyo? Kwa nini tabia ya kishenzi? Nilitegemea kwamba wewe mtoto wa kiume, jina langu na familia yangu wewe utaiendeleza. Ndio hivyo unanichafua. Mimi nakwambia kweli, ukitaka kuniua niue, niue tu. Mimi niko tayari kufa na wewe, uniue basi, lakini ukweli nitakwambia kwamba tabia hizo ni za kishenzi, hazifai. Unaiba, unaiba. Kato, Kato. Hey! Sasa kitu kimoja nakwambia, naomba nielewe, naomba nisikilize kwa makini. Kwetu hapa umebipu, hatukupigii kwa sababu wewe wetu, lakini hizo tabia ukiwabipu wa nje watakupigia. Maana hata rafiki yangu Mchina mimi kanambia, kaja hapa Mchina, mtu wa kwanza kuniambia Mchina kwamba mwanao siku yoyote ile watamtia moto. Mchina wa pili dada yako. Sasa wewe sakarati mauti unakuita, wewe utakufa, utakufa. Hata mwili wako ninavyokusikia unanuka kifo. Wewe utakufa, wewe utakufa, kwa kuwa maisha hayo ndio unachagua. Endelea kuishi, endelea kuishi, ila ukifa mimi nitakubeba na jirani zangu tutakufukia, ukirudi unamshukuru Mungu. Basi huna faida. Una faida gani? Faida gani uliokuwa nayo hapa?
Hivi unajua kuwa maji yanafuata mkondo?
Kwamba
Wewe ungetafuta hela tusingekuwa maskini. Umeelewa?
umaskini uko wapi? Haya, ungenikuta napanga nyumba ya kwetu hii, tunakaa tunagawana vyumba, kiwanja hiki ilikuwa wewe uendeleze kwa maisha hayo, utaendeleza nini? Tuna umaskini sisi? Hatuna umaskini kabisa kabisa, hatuna. Badilika, badilika Kato, kama hutaki kubadilika, dunia itakufunza wewe.
Unataka nibadilike?
Nataka ubadilike. Mimi nataka ubadilike, alafu niachie mimi. Nitafanya nini kwako? Nitatapika nyongo sasa. Mimi nitatapika nyongo kwako, lakini sio kwa maisha hayo. Siwezi kutapika nyongo hata mara moja.
Tafuta hela mzee, mimi nitabadilika.
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi? We Kato, Kato.
Ha? Yaani katika vitu ambavyo umefanya sister leo, kupika ubweche na uelewe kinoma, afu kitu maharage.
Yaani hapo utakula kuona na mboga za kusikia. Wewe si mwizi. Kale unakopelekaga hela.
Unakaza sio? Unanikazia si ndio?
Umeona umeniweza? Haina noma. Fresh. Poa. Ulikuwa unafanya nini chumbani kwa babako? Nakuuliza, ulikuwa unafanya nini chumbani kwa babako?
Sister, sikia. Mimi naomba usiniingilie kwenye mambo yangu. Mambo yangu naomba niachie mwenyewe, umenielewa? Alafu huyu babako wewe sio babangu mimi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo nikiingia chumbani kwake nikifanyaje kwangu mimi fresh. Naomba usiniingilie kabisa. Umenielewa vizuri?
Kato, sikiza nikwambie kitu. Mimi nakujua wewe. Uwe mwizi mbwa. Alafu unaingia chumbani kwa babako, unavaliana naye? Eh? Kuna kitu gani ambacho umekiweka huko ndani ambacho unasema sasa hivi umeingia unataka kuchukua? Kuna kitu gani cha kwako humo ndani nakuuliza? Kama sio kwamba ni wizi unakusumbua unaingia mpaka chumbani kwa babako kumuibia.
Alafu sikia. Sikia nikwambie. Mimi habari zako juu simind sister, nakwambia tu ukweli. Simind. Mimi sina mahusiano yoyote na babako. Alafu namchukia kishenzi. Sasa basi, naomba afuate ustaarabu wake na mimi nifuate ustaarabu wangu. Mimi kuingia ndani kwake naweza kuingia muda wowote ule. Hakuna mtu yoyote mimi nakuheshimu sana dada yangu, nakuheshimu kinoma. Chana mimi.
Kato, kama umeiba kitu chochote ndani, nakwambiaje, kama umeiba kitu chochote humu ndani, utanijua mimi ni nani.
Kwa hiyo unanitisha sio?
Sikutishi, nakwambia, mimi sikuogopi wewe. Nakuambia sikutishi.
Kati yenu asiingie hata mtu mmoja kwenye kile chumba.
Mimi nasema hapa lazima afe mtu hapa.
Nini?
Baba, mimi nakwambia mtoto wako mimi lazima nimpeleke polisi.
Anakufa. Hakuna huyu anauliwa humu.
Amezidi. Amezidi nakwambia huyu hapana.
Wafe.
Unanitisha?
Nani?
Unanitisha? Nakwambia mzee wako
Tunaenda polisi
Nani?
simwachi.
Kato la kufunga.
Nani?
Ndio nakwambia, umezidi nakwambia wewe.
Wewe unasemaje?
Kila siku wewe kitu gani?
Sikiliza wewe. Mimi mzee wako leo simwachi.
Unatuumiza vichwa nini? Mimi nakwambia ni huyu. Atanijua mimi nani.
Mimi sikuachi. Wewe sikuachi.
Unasemaje?
Sikuachi.
Wewe mzee unasemaje?
Wewe sikuachi.
Hebu njoo kwanza.
Wewe
Baba. Baba.
Mama.
Baba.
Naumia mama.
Pole. Unaona alivyomfanya babangu? Mnamuona alivyomfanya babangu?
Wewe mzee.
Amenipiga sana.
Kijana wako yuko wapi?
Amenipiga, amekimbia.
Afande, mimi najua maskani kwake.
Kakimbia.
Kwa hiyo tuendeni wapeleke. Baba, mimi mwanao yani ameshanichosha, amenichosha kabisa na sasa hivi sikubali.
Haya, twende twende.
Lazima nikamfunge.
Naomba mnisaidie baba. Na
Subiri kwanza baba, basi na wewe usilegee basi baba, tulia eh. Ukilegea itakuwaje?
nimeumia sana mafande.
Basi babangu.
Mimi napigwa na mwanangu mimi.
Haya, hebu twende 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 maskani kwake mara moja.
Nisubiri hapa baba, anakuja sasa hivi. Sawa?
Naomba mnisaidie mafande.
Twende.
Mimi napigwa na mwanangu wa kumzaa mwenyewe kweli mimi.
Wakati
Oe. Oh, japo maskani nishakuwa kinyonge sasa mshikaji wangu. Feka mwisho mimi nahitaji kupanda juu.
Wapi tena balia?
Ya naenda chapu na chola. Nenda kukuta hapo.
Baridi balia.
Sema usitoke masangu.
siweki mimi huko.
Mimi sichomoki.
Bali.
Kato, nilikwambia ipo siku yako, na leo ndo siku yako imefika. Afande,
Umefanikiwa, lakini hujui chochote kile. Na unajua nina siri nzito sana kuhusiana na babako. Mimi fresh tu.
acha porojo zako, mimi nakujua wewe, we nenda.
Umefanikiwa, lakini hujui chochote kile. Na unajua nina siri nzito sana kuhusiana na babako. Mimi fresh tu. Umefanikiwa, lakini hujui chochote kile. Na unajua nina siri nzito sana kuhusiana na babako. Mimi fresh tu.
Kakangu, kama nilivyokuambia, si kana kwamba mimi simpendi mdogo wangu, nampenda sana tena sana. Kilichosababisha mimi nimpeleke polisi, nilikuwa nataka akajifunze. Nilikuwa nataka akajifunze kuwa maisha ni nini. Alikuwa anafanya vitu vyake, alikuwa anafanya mambo yake, lakini alikuwa anaamini kuwa sisi hatumuwezi. Lengo nahisi itakuwa limetimia, kwa sababu tokea jana na leo, hizi siku mbili hizi, hayupo nyumbani kwetu, hayupo machoni kwetu. Atakuwa amejifunza kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa tu nakuomba unisaidie mdogo wangu atoke.
Kazi yetu ambayo tunaifanya sisi inaenda na prosesi zake, sheria zake. Sawa? Kwa uwezo ukaniambia jana tumemchukua afu leo namhitaji nyumbani arudi. Hivi yani kwa mfano, yani jinsi unavyochukulia wewe kwa kazi ambayo tunaifanya sisi.
Najua hili liko nje ya sheria zenu na liko nje ya majukumu yenu, lakini sisi ni familia, sawa? Unanifanyia kifamilia, Kwa sababu tukisema tufate sheria, sidhani. Na mimi sikumpeleka mdogo wangu kwamba aende polisi, afunguliwe kesi, apelekwe mahakamani, sijui na nini, mwisho wa siku afungwe, hapana. Sijui unanielewa? Yaani hapana, mimi sikutaka vitu vyote vifanyike. Nilikuwa nataka tu akishawekwa ndani, yani polisi wamemkamata wamemweka ndani. Yaani ajue kwamba kuna nguvu. Yeye sio kitu chochote, anaweza kufanyiwa kitu chochote kile kwa muda wowote ule. Kwa naomba unisaidie kuhusu hilo. Na kuomba tu niombe tu na kuomba unisaidie.
Kama umesadiki mdogo wako toka jana na leo kashajifunza, haina shida. Tafanya hivyo unavyotaka wewe. Sawa. Ila ujirani wangu mimi na nyie usije ukaniharibia kazi yangu. Tambua naipenda kazi yangu.
Kwa naomba unisaidie kuhusu hilo. Na kuomba tu niombe tu na kuomba unisaidie.
Akirudi mdogo wako mwambie kwamba anatakiwa aweje ili aishi na watu vizuri. Sawa. Leo hii anafanya kwenu, siku nyingine atafanya kwa wengine. Watamchoma moto au mtakuta kiungo chochote cha mwili wake.
Kato, unajua mdogo wangu. Yaani natamani kama nikuombe msamaha hivi. Lakini naona wewe ulistahili. Kato. Moshi bwana, sijaelewa nini. Kato anayekupenda anakufundisha. Anayekupenda anakuonya. Anayekupenda anatamani kukuona unafanya mazuri. Sio kwamba mimi sikupendi mdogo wangu. Mimi nakupenda sana. Hivi unajua kwa nini nimekupeleka polisi? Nimekupeleka polisi ili ukajifunze. Nimekupeleka polisi Kato ukajue maisha ni nini. Angalau tunatulia mtaani. Sio kwamba mimi sikupendi Kato mdogo wangu, mimi nakupenda yani. Na anayekupenda siku zote anakuambia ukweli. Anayekupenda siku zote anatamani kukuona unabadilika, unafanya vitu vizuri. Sema siku ile wakati unaondoka, kuna kitu ulikisema mimi kimeniumiza sana. Kimeniuma mpaka nimekosa hata usingizi. Ndio maana nimekuja polisi nikakutoa na nikakuleta huku. Nimekuleta huku kwa sababu nataka kujua. Kwani siku ile uliniambia wewe sister hujui mimi naenda, lakini nina siri kubwa, nina siri nzito wewe hujui. Mimi nataka kujua tu leo. Hiyo siri kubwa nzito uliokuwa nayo ni siri gani?
Sikia. Mimi najua mnanichukia. Ila kwangu mimi fresh tu. Mkinichukia mkifanyaje fresh. Ila najua wewe hujui kitu. Hujui chochote kinachoendelea. Yaani namchukia babako, namchukia. Natamani mpige bisu hadharani yani yule mzee.
Kato. Unawezaje kusema unataka kumpigia babako bisu wakati babako aliachiwa wewe ukiwa mdogo, wakati mama anafariki, amekulea mpaka umefikia umri unasema unataka kumpigia babako bisu? Unataka kumpigia bisu kwa sababu zipi? Amekufanya nini?
Hivi unajua Dingi mchawi kishenzi yani.
Ha?
Dingi mchawi kinoma yani. Anatuzurulisha. Tunazurura huku na huku huku na huku tunazurura. Tunamtafuta sister mdogo.
Wakati kumbe mwenyewe ndo kamfungia ndani.
Kato, nisikiliza. Hebu unajua wakati tunazungumzia vitu, hebu jaribu kuwa na nani kwanza. Unataka kuniambia kwamba unasema baba kamfungia mdogo wetu ndani?
Tumezurura mara ngapi kumtafuta sister. Alafu babako anajifanya yeye ndo mstari wa mbele kumtafuta. Anakuja anatusii tu kwamba oh, sijui mipango ya Mungu, sijui manini, wakati amemfungia ndani. Alafu sister sasa hivi hatamaniki. Hali yake mbaya kinoma yani. Alafu sio hata alikuwa anamfanyaga nini yani. Yaani ungeniacha mimi siku ile, ungeniacha. Kibisi ule mzee hadharani.
Kato.
Sikiliza sister. Wewe kama uamini, wewe nenda ukaone mwenyewe. Hapo ndo maana mimi nilikuwa najiuliza anatukatazaje kuingia kwenye kile chumba? Anafunga chumba kwa atuambia oh, sijui kichumba kisijui kina nini, sijui chumba kina nini, kumbe ana mambo yake anafanya, anamchukua sister anamfungia ndani, sijui anamfanya nini yani.
Kato. Kwa hiyo unataka kuniambia babako amemfungia mdogo wetu ndani, si ndio?
Ndio kweli, mimi nakuchana ukweli.
Baba umefanya nini? Yale mapenzi ambayo ulikuwa unatuambia ndo haya. Yale mapenzi ambayo ulikuwa unasema unatupenda ndo haya babangu. Yaani siku zote tunamtafuta mtoto, siku zote tunahangaika. Umetuzururisha, kumbe unajua kila kitu kinachoendelea, si ndio? Oh.
Tuwafanye
Tamaa ya nini?
bali nimekosa na mtoto nimekosa, tamaa tu zimenifikisha hapa kwa kupili kwa hivi.
Kiza kintanda kweli kweli kwenye familia yenu. Hapa pana kisa kizito kintanda.
Sasa unanisaidiaje Ami? Maana mimi tegemeo langu ndio wewe sasa, na hali yangu dhaifu, hali sina hali kimaisha ndugu yangu, maana nikikwambia siri zangu aibu tupu.
Kwa kuwa kunsema walifanya hili kwa faida yayo na faida ya familia yayo ya baadaye,
Ndio.
na wataka uokoe familia yayo.
Ndio maana familia yetu imekuwa dhaifu,
Kabisa kabisa,
maanake familia yetu sisi hakuna hata wa kumsaidia mwenzie.
Hakuna tatizo. Maana hapa mkishindwa mie Mungu media mimpemba, hakuna wakuniwekea mkono zaidi ya Mungu kwa mambo hayo tu.
Nashukuru sana.
Usiwe na wasiwasi.
Sawa sawa,
Ame haya mambo ni kama kuchinja kuku tu hayo.
nitashukuru sana ndugu yangu, nitashukuru sana.
Usiwe na wasiwasi, lakini ili lazima umtoe mwanao wa mwisho.
Kafara ina maana unataka kuua?
Hatuui sie,
Maanake huyu mtoto wangu wa mwisho nampenda sana sana. Sasa inakuwaje ndugu yangu?
lakini ndio maana uchawini mimi natumia majini na wasijua panga zetu we mwana wa kwa mwana wasikia yule apindua mameli yule akina si, nini hizo MV Spice zile zilizozama, ndio hao ndio panga hiyo tunayotumia sisi sasa hiyo. Ukisikia meli zinzama Zanzibar, basi ujue ndio panga hiyo. Sasa hapo lazima wazee wapate chao, ila kwa kuwa kushasema wampenda mwanao, mie sitamuua, ila nataka nikwambie tu kule Pemba watu wasema ushalia leo firimbi ushalia, chawi latoa mwanawe likarudi likalia, hauliza ntendejewe na firimbi shalia. Uchawini au kafara haintaki mlevi wala chizi, yatakotwe kile kitu ambacho hakipenda mwenyewe.
Basi bwana, hilo limepita, ndio
Sasa wayona ya maji yalivyo meupe
nimeaona,
hapa, lazima tupitishe kafara.
lakini nakuomba tafadhali usimuue.
Asihui waye wangu waona wasiwasi nini hapa? Tia mkono kwanza, tia wakulia akakwani wa kushoto utapata mali kidogo.
Wa kushoto wa kulia. Ha! Bwana, unataka kumuua mtoto? Damu hii
Usishtuke Mzee Msisili, usishtuke. Hii ni damu. Kila kafara lazima itoke damu, lakini kuniomba nsimuue, simuui huyu. Tutakachofanya hii damu mimi tutaiwasha moto, sawa? Tukishaiwasha moto hii damu kwa mambo yetu ya kimazingara, maana tutafanya kisomo chetu hapa, damu iwake hii. Ikishawaka manake itakuwa ile damu yachenka ndani ya mwili wake, yachenka yachenka damu na akilie, mwisho atakuwa ndondocha, maana wachizi atakuwa ndondocha.
takuwa namuona mwenyewe
Atakapokuwa ndondocha, lakini kwa kuwa damu yachenka, watu watakwenda sema malaria, uwe na kuficha huonekani. Kwa hiyo watu hawajui kama huyu kandogo anasema malaria yampanda kwenye kichwa. Unaona? Mimi nakwambia mimi Mpemba natumia mbinu mie kumpa mtu tajiri. Sitaki wewe uje ulaumiwe halafu.
kweli.
Wanisikia? Sasa hapa ngoja mpige hicho kisomo halafu damu. Ikiwa kisomo nitakachokifanya utaona damu ya waka, basi uhakikishe kafara nkubwa.
Kama hiyo afadhali, maanake itakuwa namuona
Utamuona, usio na wasiwasi. Huyu utampelekesha utakavyo wewe.
hivyo eh.
Huyu utampelekesha utakavyo wewe, subiri.
Asante sana, lakini nitafanikiwa.
Hapa ndio kumfika kwa Ami Mpemba. Una wasiwasi wa nini?
Asante.
Mimi sitapeli watu, mimi nakufanya kitu furahi.
Sawa sawa.
Utakuja sema yule mganga gani atafutia watu mali halafu yeye akaa kwenye kibanda cha udongo? Ngoja na mimi mpeleke ngala vijiweni.
Sana.
Kafa karabuka kamya kifika wakifata kifikano hakakaminikana manikalika takuru karika karifika biti hakimu shaka shaka tan kalukulu kinkalika kafimbika falka fakal kafa kakurubata huyako kabaka na mayuhukiko kabal falaki. Kafa karabuka kamya kifika wakifata kifikano hakakaminikana manikalika takuru karika karifika biti hakimu shaka shaka tan kalukulu kinkalika kafa mabika falka fakal kafa kakurbata huyako kabaka na mayuhukiko kabal falaki. Kafa karabuka kamya kifika wakifata kifikano hakakaminikana manikalika takuru karika karifika biti hakimu shaka shaka tan kalukulu kinkalika kafimbika falka fakakurbata huyako kabaka na mayuhukiko.
Waona mambo hayo?
Nimeuona moto huu unawaka.
Waswahili wasema kule Pemba, na ukolele moto kama ntoni moto akolea hayawe leo na ukolele tuone. Waona moto waka huo?
Nimeuona.
Hutaki kuja kusimulia kwa watu, wajazalilika wewe. Mimi jitoa. Sasa hii dawa waiona hii?
Nimeuona.
Hii dawa itabidi ukanywishe. Fanya unavyoweza, umtilie kwenye chakula au kinywaji.
Ni mkabidhi mwenyewe.
Ehe, mkabisi mwenyewe.
Awe anaitumia mwenyewe.
Awe anaitumia mwenyewe. Lakini sasa usije mfungulia mambo. Wajazalilika wewe.
Mimi nishakuelewa. Mimi nishakuelewa vizuri sana.
Ami jambo hili kulifanya ni jambo zito. Si jepesi hili jambo. Lataka bidii halafu lataka fikira.
Haina muda mrefu mimi nitakuwa tajiri.
Hiyo ni siku 7 uanza kuyapata mambo.
Asante sana.
Lakini lazima kitu kiwe na sababu. Lazima nitakuletea sababu ya kufanya wewe utajirike.
Asante sana.
Lile banda la nkali lile linaniambia kumfungua, ndio nitakuletea pesa pale.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Usiwe na wasiwasi.
Nashukuru sana.
Usiwe na wasiwasi.
Basi hakuna shida, hii imefika na nitakwenda kufanya hivyo.
Mambo ya siri haya.
Mpemba vipi bwana? Mambo ya kiutu uzima anaenda kiutu uzima hivyo.
Chawi latwa mwanae likarudi likalia, hauliza ntendejewe na firimbi shalia. Ushalia leo firimbi ushalia, ushalia leo firimbi ushalia. Wechawi latwa mwanae likarudi likalia, hauliza ntendejewe na firimbi shalia.
Abdi, nimekuita hapa. Unajua maisha mwanangu yamekuwa kama mabonde na milima. Yanapanda na shuka, napanda na shuka. Na ndivyo nilivyolea hivyo, kwa shida na raha. Lakini utoto wenu au utoto wako mwanangu, kulikuwa na utaratibu. Nikiona hali ya hewa tu haiko vizuri kwako au kwenu, mimi na mtaalamu wangu nakwenda napata dawa, nakuja nawapa wanangu, maisha yanaendelea. Sasa kwa kipindi hiki hali ya hewa hapa kwetu si mzuri, husuda zimechukua nafasi yake, watu wanatuonea gere ili eneo tulokuwepo hapa. Kijumba chetu kidogodogo, lakini ili eneo wanatuonea choyo. Sasa na dawa hapa ya kuwakinga. Dada yako nimempa kanywa, kaka yako kanywa, sasa bado wewe.
Kwa hiyo hiyo dawa baba, kaka amekunywa na dada pia amesha.
Wote umebaki wewe tu, mpaka mimi mwenyewe nimekunywa. Haya, pokea dawa hii.
Sawa baba.
Hii dawa inaitwa mkulu hatambulwa. Tafadhali naomba hiyo dawa unywe, na sio yote, utakuwa na kunywa kidogo kidogo.
Basi sawa baba.
Eh?
Sawa.
Mtu akikuchezea tu safari anakufa. Tena mimi ndo nachokupendea mwanangu, hivi nataka kumegea siri. Kipenzi changu nayekupenda katika watoto wangu wote hakuna zaidi ya wewe.
Baba.
Hivi hata hizi mali zangu kama nakufa kibanda hii na mashamba yangu yote unamiliki wewe.
Kweli baba. Baba ni unani baba, unajua hii dawa siwezi kunywa. Baba, haya.
Sio, nakupenda mwanangu.
Nitapigana nao wengine.
Hayo.
Kwa hiyo hii dawa baba naweza kuanza sasa hivi.
Unaweza kuanza sasa hivi mwanangu.
Basi sawa baba, acha mimi nikaanze.
Kunywa mwanangu, kunywa.
Sawa.
Asante. Haya, na mimi natoka.
Haya baba.
Unajua sio wakati wa kulaumiana na kupigizana kelele njiani bwana.
Haya mambo haya sio.
Kato usianze. Tumekubaliana tutafute, usianze.
Ndio maana yake.
Haya mambo sio, mimi nawaambia kabisa.
Unamaanisha? Unamaanisha
Baba achana naye twende.
Sio.
Wewe unamjua mwanao tu.
tunakwenda tunazozeshana bwana. Baada ya
Barabara nzima tunaongea tu.
Kato ana matatizo sana mtoto, sijui kwa nini. Yaani kuzozeshana ndio nini?
Hii sio wakati wa kulaumiana. Kitafikia mahala. Wewe kila kitu kuzingua. Wewe mbona Kato una matatizo wewe?
Wewe dingi, hamna shida.
Twende. Ni masiara tu. Tumeendeshwa kama hutaki rudi, kama hutaki rudi.
Jamani, sumbua lakini
Sasa sikilizeni jamani. Unaona? Tunakwenda njia nzima tunapigizana kelele, tunabatizana vile kama tunatafuta mwizi.
tutarudije wakati tujampata mtoto?
Mwenye uchungu ni mimi. Mimi ndo mwenye uchungu wa mtoto. Nyinyi wote hamna uchungu. Sasa niacheni nitafute mwenyewe peke yangu.
Hivi unajua dingi ushafeli.
Sijafeli. Mimi ningefeli nyinyi msingezaliwa. Mimi sijafeli. Ukweli ndio huo. Hatuwezi tunakwenda tunazozeshana kama watoto wadogo. Hasa wewe Kato wewe. Na hizo tabia zako sijui kama tutazikana wewe. Sasa niacheni. Mimi niacheni niondoke mwenyewe, nimemuona sikumuona mimi. Mimi niacheni niondoke. Mnanichanganya sina amani.
Umeona sasa Kato? Wewe ukawi kuvuruga kila kitu.
China mimi bwana.
Ah.
Wewe mzee sikiliza.
Nini?
Wewe sikiliza mzee, nitakupiga bapala panga unajua.
Nipige, nipige. Tena naomba mrudi. Rudini, rudini,
Arudi nani sasa?
Mmeanza.
rudini, rudini.
Mmeanza baba, mmeanza bwana. Kwani mtakuwa hivi lakini?
Nimesema niacheni, niacheni. Mbona mnaning'ang'aniza vipi?
Twende bana.
Yaani jamani nyinyi mkoje?
Tusizozeshane.
Ah.
Tusizozeshane.
Mimi
Oh, sitaki matatizo mimi. Mtoto wangu mimi, lakini bado mzozo. Mnataka kunipiga panga. Rudini, kafanyeni shughuli zenu. Hamsikii.
Hapo mzee unatafuta kesi unajua.
Kisha nini?
Wewe unatafuta kesi unakwambia. Kwanza ndio mnatupiga hapa kwa changanya.
unaenda weka huku.
Tena nasema hivi, kama unaondoka usirudi nyumbani kwangu, katafute nyumba yako nyingine. Ndio, nenda katafute nyumba yako.
Basi baba twende.
Sitaki mimi mzozo mtoto bwana. Mimi ndo mwenye matatizo. Mimi ndo mtoto wangu anaumwa, lakini nyinyi bado mnanichanganya.
Basi baba jamani.
Kwa nini? Kwa nini? Nataka huyu.
Huyo mzee anatafuta sababu.
Jamani, kama nilivyosema kwamba mimi ndo mwenye uchungu na yule mtoto, mimi ndo naumia. Na ukiangalia katika uzaliwa wenu nyinyi, yule ndugu yenu nilimpenda sana, kapotea. Tumejitahidi kumtafuta kona zote, nimepeleka taarifa polisi, nimefika mpaka kwa wana ndugu. Nyinyi na mimi tumehangaika mpaka tulitaka kugombana, hatukupata mafanikio. Sasa nasema hivi, kwa kuwa swala hili lishafika polisi, tuiachie serikali. Sitaki kusikia chochote kuanzia hivi sasa, hasa wewe Kato, mlopokaji lopokaji sana wewe. Swala liko polisi. Sasa ukilopoka utaisaidia polisi.
Lakini baba, yule ni mtoto wa kike, huwezi kujua wamemfanya nini. Pengine ameuawa, sisi tutajuaje?
Hilo sawa, mimi sijalikataa hilo, lakini sasa kapotea mama, kapotea. Tumetafuta nyinyi na mimi. Mimi nimeshafika mpaka polisi kwa wanandugu, jirani jirani hapa, hakuna mafanikio mpaka hivi sasa. Ukiangalia yule ni mkubwa mwanangu.
Sikilizeni. Mimi toka mwanzo nilishalisema hili. Alafu isitoshe sister amesema huyu ni mtoto wa kike. Hatuwezi jua, unaweza kukuta ameenda kwa mabwana zake huko, sisi tunasumbuka kumtafuta. Alafu Dingi umesema kwamba swala liko polisi. Basi tuiachie polisi.
Ewa, Hapo ndo nilipokuwa napata Kato. Leo umeongea. Katika siku zote tunaishi, leo kaongea Kato. Hicho ndo kiume, na mwanamume anatakiwa aseme maneno kama hayo, sio kuwa ovyo ovyo kwenye vijiwe nini. Hayo ndiyo maneno.
Sasa basi, sitaki mnisumbue kwa chochote. Kutoka sasa hivi sitaki mnisumbue kwa lolote. Mimi naenda zangu kijiweni.
Kwa hilo umenifurahisha, nenda. Nenda. Mwanamume anatakiwa awe hivyo. Sabi. Sabi. Njaa inauma eh? Nimekuja kukulisha chakula mwanangu, ule ushibe. Mbona mimi hutaki kula? Kula! Hutaki kula. Unanisumbua ujue. Unanisumbua ujue. Sitaki usumbufu na wewe. Kula. Kula. Sasa unataka nini wewe? Nitakupiga wewe, nitakupiga wewe, wewe, wewe. Hutaki kula wewe? Kula. Shenzi kubwa. Kula. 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 Hivi wewe toto la aina gani wewe, wewe mshenzi wewe? Wewe. Wewe. Hutaki kula wewe? Shenzi, ngoja nitadirisha. Kula, kula, kula. Kula. Kula, kula. Wewe. Wewe. Utakula ule. Unataka kula ule? Kula. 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 Utaki kula. Sabi. Sabi. Wewe siku zote si unakula. Leo hutaki kula. Hutaki kula wewe. Umesusa nini? Nini umesusa? Sasa sikia, mimi nakuziba pumzi sasa. Maana wewe sasa hutaki kuishi, mimi nitakuua mtoto mzee. Wewe. Mtoto ana matatizo gani? Kula. Kula chakula kizuri, kula. Kula mwanangu eh. Kula eh. Kula wewe. Sabi unanikera. Unanikera wewe. Wewe unanikera mimi wewe. Kwani hutaki kula? Siku zote si unakula. Sasa utakula uli. Utakula uli. Wewe utakula uli wewe. Utakula uli. Utakula uli. Utakula uli. Shenzi. Nikirudi hapa ule kama ukula mimi nitakufanyia kitu kibaya mtoto mshenzi wewe. Niangalie kwanza. Nyo. Vijana wangu, tulimpenda sana sote. Mimi nilikuwa mke wangu, ninyi alikuwa mama yenu. Amekufa, tumemzika, hatunaye sasa. Pia tulikuwa na ndugu yenu ambaye nyinyi mmezaliwa naye, lakini hivi sasa hatunaye, potea. Sasa nimeona kitu kimoja kifanyike. Nimeamua chumba kile Tukiweke kumbukumbu za hao marehemu waliopotea. Inachotakiwa kuanzia hivi sasa, kati yenu asiingie hata mtu mmoja kwenye kile chumba, hata siku moja, kwa maana tunatunza kumbukumbu za marehemu. Mtu akifa aenziwe bwana, sio atupwe tu hivi hivi, lazima aenziwe. Kwa hiyo tunawaenzi. Kuenzi, nimeamua kuweka chumba kile kama kumbukumbu.
Sikiliza mzee. Mimi kuingia kwenye kile chumba kile kwangu mimi wala sio shida. Kwa sababu mimi kile chumba hakina tadili kwangu. Ila nataka kujua ulijuaje kama mdogo wetu amekufa?
Tunaye sasa, amepotea, tunaye sasa. Mtu kama hayupo, ina maana hamnaye huyo. Je, hamtunzi kumbukumbu zake?
Baba, unafahamu kuwa ulimpenda mama sana.
Sana?
Pia tulimpenda. Halikadhalika mdogo wetu naye ulimpenda sana sana kuliko hata sisi. Lakini hata sisi pia tulimpenda. Ninachofahamu mimi, ili kuwaenzi na kuwakumbuka ni lazima tuwasomee dua, tuwafanyie ibada. Sasa ukihifadhi na kusema kwamba tusiingie kwenye kile chumba, tukihifadhi za kumbukumbu zao mule, tunawezaje kuja kuwakumbuka na tukawafanyia dua?
Naomba tuelewane. Mimi ni mkubwa, nilivyoviona mimi nyinyi hamkuviona, hata nilivyovisikia nyinyi hamjavisikia. Naongea kama mzazi na sauti ya mzazi inakuwa amri. Sasa hii ni amri kwenu. Mimi ndo mwenye hii nyumba, nimesema chumba hiki msiingie, nimeweka kumbukumbu za hao marehemu. Basi
Limepita hiyo.
limepita eh? Limepita eh?
Weka tu. Tukanunue unga nusu tupike mchana ujue. Anaondoka sisi tutapika saa ngapi?
Tushalimaliza. Shukuru sana. Simama mama. Simama. Unajisikiaje mwanangu? Ha? Mama. Nakula sasa. Kula mama. Kula. Kula meza. Meza. Taki kula. Sabi kula mama, unaweza ukapata matatizo ukafa na njaa wewe. Sabi. Kula mwanangu, angalia unavyochoka. Njaa itakuua mama. Kula. Kula Sabi. Kula. Sabi, kwani unajisikiaje? Unajisikiaje mwanangu? Umechoka sana. Oh. Kula Sabi. Kula mama. Kula ushibe upate nguvu mwanangu. Oh, sasa maisha kwa mtihani sasa. Sabi. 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 Sabi.
Mwanangu hapa bwengo kulea tena kwa riza yangu pasipo kufikiria.
Ami, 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 Ami. Kwa nini umenidanganya mtu mzima kama mimi? Kwa nini? Mipango yote tuloipanga na ahadi ulioniahidi sijafanikiwa hata moja, na mtoto wangu yuko kwenye hali mbaya sana ujue. Ami leo hapa. Ngoja usinishike bwana.
Ama na siku utoke huko tutafikiria na kwa nkema sio wewe. Kumkwenda chukuliwa zamu.
Hapa leo, afe punda afe Masai, wewe na mimi leo hapa. Lolote naliwe. Lolote lile naliwe.
Wallahi nitakugeuza kifaru sasa hivi ukasaidia jeshi la polisi.
Niko tayari nigeuze chochote kwa uchungu wa mtoto wangu.
Kaza kama una uchungu.
Wewe si mganga, muongo. Muongo.
Haya kama mimi singanga yule mwanao kanaumwa vipi? Kanaumwa vipi yule mwanao? Mambo tunkubaliana, sikiliza nikwambie bwana Sisili, ukishaingia uchawi usijute.
Mrudishe mtoto wangu katika hali ya kawaida, utajiri basi. Sitaki utajiri. Basi.
Sasa hili jambo tunkubaliana mimi na wewe. Leo haja nifokia hapa. Tuone kama watu watasikia huko. Haya wewe watasikia kama kumkonda wa mtoto.
Bwana tumeongea ndani, tumeelewana. Alafu leo hii mimi sifanikiwi siku 7 sasa mwezi. Hali mbaya kabisa.
Hebu nje kwanza tuyapange haya mambo ya kuyapanga. Mimi nakwambia mapema. Uchawini hajuti. Wajuta nini sasa wewe? Kama kunaona mambo hajafanikiwa ujue kuna haribu mashariti. Wazee mie hawa lazima wafanya mambo vizuri. Hadi japo mtu hapa asifanikiwe. Hebu njoo kwanza, hebu sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Ukishapiga hatua hutakiwi kutizama nyuma. Unisikia? Lazima watu kusema mashariti lazima utakupiga unihine. Tanzania usiwe na wasiwasi wewe. Basi sisi hebu mtamani.
Mtoto ilivyokuwa afande.
Mbona unataka kusema mwili upo ndani sio? Potea.
Nikitakuamini umeua. Mama umeua. Umemuua mdogo wangu, umemuua mwanangu pekee.
Chukua. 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 Amka. Tano kutoka 9 kenda. Tunaomba gari hapa katika mitaa ya Kisimu karibu na Kitonga papo. Kuna mwili umekutwa ndani. Kuna mwili wa maiti umekutwa ndani. Hapa hapa Kisimu Kitonga papo.